Mtazamaji wa Busanji TV, kama ambavyo Busanji TV inaendelea kukuletea taarifa mbalimbali za watu kumwamini Yesu, huduma ambayo tunaendelea kuifanya tukiwa katika mkoa huu wa Simiyu. Na sasa unavyoona hapa tumefika katika familia hii ambayo tumekutana na watu wa Mungu, watu wa Mungu ambao wameamua kumrudia Muumba wao. Unajua unaweza ukawa umemwamini Yesu, lakini kwa sababu ya shida za dunia na matatizo mbalimbali na changamoto, mtu anarudi nyuma. Na hapa tumefika katika familia hii. Mama, sogea.
Naitwa Nsia Daniel.
Sia Daniel, katika maisha yako ulishawahi kumwamini Yesu, baadaye ikawaje?
Nishawahi kumwamini. Kupitia changamoto tu za dunia nikawa nimerudi nyuma.
Ndio. Na una muda gani sasa umebaki katika maisha ya upaganizi?
Ni tangu 2018.
Tangu 2018 hauko na Yesu.
Na nane.
Msikilizaji na mtazamaji wa Busanji TV, tangu 2018 huyu mama anaishi maisha ya kipagani. Unajua maisha ya kipagani ni yale wakati mwingine hata ukiivisha chakula unahesabu tu 1 2 3 unaanza kula. Na hata ukitaka kwenda kulala hakuna habari ya kwamba Yesu nisaidie. Na leo tumeona watumishi wa Bwana wamefika katika malango yako. Umejisikiaje kuona watumishi wa Bwana wanakutembelea?
Nimejisikia vizuri maana ni jana tu nilikuwa naongea na madam akaniahidi kwamba ataongea na watumishi wa Mungu ili waje kumtembelea.
Na umeamua kumrudia Muumba wako?
Nimeamua kumrudia Mungu.
Hebu mshuhudie mtazamaji wa Busanji TV anayekutazama sasa.
Nimeamua kumrudia Mungu kuanzia sasa. Na naahidi kabisa kuanzia Jumapili nitasali pamoja na nyinyi. Amina.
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 Una watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Ana watoto wawili. Mtoto wa kwanza anaitwa nani?
Anaitwa Joan.
Joan. Wa pili Elizabeth.
Wa pili anaitwa Elizabeth.
Labda tu nipende kujua wakati uko katika maisha ya upagani, pengine kuna raha gani ambayo umeiona au umeona kuna changamoto gani?
Maisha ya upagani yana shida, sio yaani hamna raha hata kidogo. Yaani yana shida moja kwa moja.
Hakuna amani ya moyo.
Hakuna amani ya moyo.
Na kuna mtu anatamani kumwamini Yesu, pengine unamwambiaje? Unajua shida ya watu wanafikiri sisi tunasemea dini, sisi tunasemea habari ya wokovu, na wokovu unapatikana kwa njia ya Yesu Kristo. Anasema mimi ndimi njia. Hakuna Yesu pekee ndiye anayesema mimi ndimi njia, na tena sio njia tu, njia ya kweli, na sio kweli tu, ndani yake na uzima wa milele. Kuna watu wanatamani kumwamini Yesu Kristo, unawashuhudia nini?
Ninawaambia kwamba wamrudie tu Yesu, na hata kwa kusikia tu hivi, wakisikia neno sio lazima mpaka mtumishi wa Mungu akutembelee. Yaani maisha ya upagani hayana amani. Kwa hiyo, yani hata kwa kusikia tu hivi, wamrudie Mungu.
Asante sana mtazamaji wa Busanji TV, huyu ni mama ambaye ameamua kumrudia Muumba wake kupitia timu hii inayofanya kazi hapa kanisa la AIC Bariadi, lakini pia na wataalamu wetu TV yetu ya Busanji TV ikiwa inaambatana pamoja nao kabisa mtaani. Na tukakutana tena na kijana mwingine.
Bole.
Bore nani?
Bore Kitanda.
Ni mzaliwa wa wapi?
Wa Bariadi.
Wa Bariadi.
Ndio.
Ndio, tumeshuhudia leo umeamua kumrudia Muumba wako. Pengine unaweza ukatushuhudia mawili matatu.
Ndio. Yaani maisha ya kukaa kipagani kwa kweli ni mabaya. Hata mimi nilikuwa na fahari ila baadaye nikaacha.
Ukaanza kuishi maisha ya kipagani.
Ndio.
Mambo hata mawili matatu unaweza ukatushuhudia kwenye maisha ya upagani, ni yapi ambayo umekutana nayo?
Kwa kweli ambayo nimekutana nayo mimi. Kwa mfano unaweza ukawa na marafiki ila bado marafiki wanakushauri vibaya tu. Hamna chochote kinachoendelea yani kwenye maisha yako, yani kila kitu yani kila kitu unarudi nyuma tu. Ndio hivyo.
Tulisikia pia umewahi kupigwa chale mwilini. Hebu tueleze na penyewe ilikuwaje?
Kwa kweli nishawahi kuchanjwa chale mwilini.
Zilikuwa zinahusiana na nini?
Sikujua sasa, maana wakubwa ndo waliamua hivyo.
Aliletwa mganga ulipokuwa naishi?
Ndio.
Mkachanjwa muda gani?
Tulichanjwa siku moja tu.
Usiku au mchana?
Mchana.
Mchana, familia yote.
Ndio.
Wakati mnachanjwa mlikuwa mnafanyaje? Labda unaweza ukatudokezea kwa ufupi.
Amna, unakaa tu.
Unavua nguo?
Amna. Wanakuchanja tu sehemu zinazoonekana.
Mlikuwa mnachanjwa sehemu gani pengine? Wewe ulichanjwa wapi?
Mimi Chanya mikononi.
Mikononi. Unapochanjwa unawekewa na nini?
Dawa.
Dawa. Kinga ya kukukinga sasa, si ndivyo hivyo?
Sijajua sasa, maana mimi waga nachanja tu sijui.
Na ujui. Unaona mtazamaji wa Busanji TV ambavyo wazazi mnaweza kupoteza watoto kuwaweka katika maisha ya hali ya upagani. Ni kijana mdogo lakini amejikuta anaanza kutembea na alama za chale bila kujua. Na sio tu familia kama hizi, kuna familia nyingi mtazamaji wa Busanji TV, na kama mnaniona na kunitazama sasa ambao mpo mnafanya vitendo kama hivi, sio jambo jema kabisa. Kama wewe baba umeamua kuishi maisha ya kipagani, ishi kipagani, iache familia iwe huru, acha watoto wako waende kwa Yesu, acha ndugu zako. Tumejikuta wazazi wakati mwingine mpaka hata wamama mnaolewa na wababa wapagani. Mama ulikuwa Mkristo mzuri, unaolewa na baba mpagani, na wewe unaanza kuletewa madawa waganga kwenye familia yako. Ni maisha mabaya sana. Nikusihi mtazamaji wa Busanji TV, muamini Yesu Kristo na yeye ndiye mwokozi wa maisha yako, utakuwa huru. Na mtazamaji wa Busanji TV, kama ambavyo watu hao wameamua kumrudia Muumba wao, na wewe hebu chukua hatua. Barikiwa sana hapa watumishi wa Mungu hawa ambao wanaendelea kuifanya kazi hii.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Bernardo. Na mimi pia ni mmojawapo wa kutembea kwa ajili ya Injili ya kuwatafuta watu ambao wamerudi nyuma.
Yes.
Amina.
Mzee unaitwa nani?
Nimeitwa Petro Shija Shimba. Sisi tuko sehemu ya kuwatafuta za Bwana warudi kwa Bwana.
Kondoo za Bwana. Warudi Asante sana. Asante sana mtazamaji wa Busanji. Mimi ni mtumishi wa Mungu Jafeti Busanji, Jafeti wa Busanji TV.